Lala nyumbani.
Leo silali nyumbani ukweli, yani watanisamehe. Kwa leo silali nyumbani.
Kwa sababu gani? Majirani zako wana kero au njiani?
Huko sio njiani, majirani wenyewe sasa hizi utakuta wengine wanagonga geti, ngong ngong ngong, yupo huyu, yupo yupo, watu wanakuja na mavyombo kabisa kama debe la nani zamani. Unakumbuka kuna ule kula daku ile, watu ndio wanajenga, mtu anakuja kukugongea design hiyo, lazima ujipange.
Kwa hatua hii mliofikia sasa hivi, mnaweza mkaenda shirikisho na pia kwenye ligi. Una lipi unaliona kwenye ligi nako?
Mimi nazungumzia kwenye ligi kwa maneno, tumemtanguliza mtu asafishe nini barabara. Yaani umeshanielewa? Yaani sisi tulichokijenga ni mtu asafishe barabara, sisi nyuma tunakuja. Kwenye ligi ndio tunazungumzia, huko kwenye shirikisho si tuko vitani bado. Si bado tunapambana na kikubwa tunamuomba Mungu.
Naona hii yamejirudia yale ya Ulisong.
Unajua mimi niseme si wa Tanzania. Ndio maana hata sasa hivi ukizungumzia 100% sisi mashabiki tumebaki kuizungumzia tu, tumeuza wachezaji, tumemuuza Miquissone, tumemuuza Chama. Hatuzungumzii kuna timu kubwa Chelsea, Arsenal, Man U, Liverpool wanauza wachezaji na timu zinaendelea mbele. Sio jambo la ajabu ushangae. Itakuwa wewe sio mtu wa soka kama ukimzungumzia mchezaji kuuzwa ni jambo la kawaida kwenye timu yoyote ile.
Lakini matokeo haya wewe yamekuumiza vipi? Watu wanasema kwamba Galaxy ni timu ndogo kuliko Simba.
Galaxy, nisikilize nikwambie. Kila jambo wanakuambia Galaxy imetoka kijijini sio mjini. Yaani ni kama Simba ipo mjini na Yanga ipo mjini, lakini Galaxy imetoka kijijini. Lakini sio uzione timu zinazotoka kijijini zina udhaifu, zina upungufu fulani. Sio hazina upungufu, ila ni sisi tunatakiwa tujiengeze, kwa sababu hata leo ungeniambia kama biashara ingefikia hatua iliyofikia, nimetoka wapi? Kwani biashara imetokea katika sehemu gani? Si imetokea sehemu hivi na hivi na imepandisha hatua. Kwa hiyo tusizidharau hizo timu, tupambane.
Ah, basi sawa, lakini wanayanga unakubali kwamba Simba wametia aibu, wanayanga wanasema hivi.
Kwa ukweli mwananga mimi hawezi akanisemesha chochote. Mimi hata angekuja na usiku wa manane.
Lakini unakubali hiyo wanaosema hivyo.
Mimi siwezi nikamkubali Yanga mimi hata siku moja. Mimi nilishaacha mke ndoa nikaiacha kwa ajili ya Yanga.
Ilikuwaje hiyo sije? Mbona unanichoka
Naijua mwenyewe, mimi ndo ninayokuambia, mimi nimeiacha, nimemwacha mke kwa ajili ya Yanga na inaipenda Simba. Baada ya kujua huyu kwa upande wa pili. Sasa.
Sasa.